Bali
Najim Musa ameonekana kuwa na performance bora zaidi. Unazungumziaje kiwango chake dhidi ya viungo wa Simba
Najim Musa kikweli kwenye ligi kuu yetu sisi
hii ya NBC?
ya NBC kikweli ndo mchezaji bora. Achilia makando kando kusugu nani nani nani, lakini Najim Musa ndio mchezaji ambaye anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Ameonyesha tangu mechi tunafunga goli nyingi hapa na Azam, yeye ndio mtu ambaye anacheza mpira bora. Lakini ninavyojua NBC au ninavyojua Tanzania tunajuana. Kwa sababu tunajuana. Kuna michezo tunacheza, lakini Najim Musa ndio mchezaji bora wa ligi kuu.
Wewe umeridhika kabisa na kiwango ambacho amekionyesha leo?
Bahati nzuri nyinyi waandishi wa habari mashahidi, mmefuata michezo yote ya Najim Musa anacheza, ambaye anavaa jezi namba 8 mgongoni ya Tabora United. Je, kuna mtu anamzidi kwa ligi yetu?
Sasa hayo ni mambo ya watu wenyewe kujaji.
Bodi ya ligi inaweza kaamua.
Kwa hiyo amewaacha mbali sana kina Stephane Aziz Ki.
Wewe unataka nini kwanza?
Mimi nimeuliza tu.
Nasema hivi, naongelea Najim Musa
Yaani umesema kwa ligi nzima, kwa hiyo kawaacha mbali kina Aziz Ki.
ya NBC, naongelea ligi ya NBC.
Kwani Aziz Ki si yupo kwenye NBC?
Wewe unataka kuna kitu unakitaka. Unakitaka. Mwandishi kuna kitu unakitaka. Mimi na yes.
Wewe kama shabiki wa Tabora United ukipewa Najim Musa na Stephane Aziz Ki na yupo.
Naondoka na wote.
Achagua mmoja.
Naondoka na wote, alafu bodi ya ligi inaamua. Umeelewa? Naondoka na Aziz Ki na Najim Musa. Lakini bodi ya ligi pia, umeona bodi ya ligi kuna kadi nyekundu inazitoa. Yaani kadi nyekundu inapatikana alafu inazitoa. Kwa hiyo nikiondoka na Aziz Ki na Najim Musa, kwa na hapa wao wenyewe waamue nani ni nani kwa wakati gani.
Bana, unaiona Simba kwenye nafasi ya pili msimu huu ama unawaachia Azam moja kwa moja?
Kwa kuwa walifanya makubaliano, mimi natambua makubaliano waliofanya kwamba Azam na Simba walikubaliana nani achukue kombe la Muungano, nani achukue nafasi ya pili. Kwa hiyo namjua nani nafasi ya pili mpaka sasa hivi.
Kwa moja kwa moja nafasi ya pili Azam.
Azam.
Simba Muungano.
Muungano inamtosha walivyokubaliana.
Wameshamalizana.
Kwa hata mechi ijayo ya Azam na Simba ndio itaamua utakubaliana na mimi. Yaani unaweza kuona ushabiki kaongea, si nini nini.
Shabiki wa Tabora United kaongea.
Tabora United kaongea, katoka mkoni kilomita 900 na ngapi sijui point ngapi kuja Dar es Salaam. Lakini natambua anachozungumza Azam na Simba. Azam na Simba walikubaliana, bwana mimi nachukua Muungano nitengeneze mazingira ya timu yangu na wewe utachukua nafasi ya pili.